Kwa nini hufanikiwi na kwa nini hauendi? Yawezekana kwa sababu ya maumivu na chuki ulizozibeba ndani. Na ndio maana kufanikiwa kwako kumekuwa ni kwa taratibu sana, kwa sababu ya maumivu. Watu wengi wana maumivu kwa sababu walishawahi kuumizwa zamani. Watu wengi wana maumivu kwa sababu wanaelewa binadamu huumiza. Hivyo katika kila safari anayotaka kuianza, hawezi akaianza kwa ukamilifu ulio makini kabisa, lakini moyoni mwake bado atakuwa ana maumivu yale. Nikwambie, hauwezi kufika mahala popote bila kupitia maumivu. Maumivu huwa ni kama chombo ambacho kinamnoa mtu kwa ajili ya utayari wa jambo fulani. Maumivu uliyoyapitia, aidha kwa kuumizwa na mtu au kwa kuchukiwa na mtu au kwa kuachwa na mtu, vyote vile unatakiwa uvifanye kama daraja. Endelea kutabasamu. Tabasamu ndio kiwakilishi chema ambacho kinaweza kukufanya aidha ukubalike na watu au upendwe na watu. Kuanzia leo, pona maumivu ulionayo, ili Mungu akusaidie, ili Mungu awe pamoja na wewe, ili Mungu akushike mkono, akuletee watu watakaoweza kukupigisha hatua, kwa sababu una furaha ndani na unaelewa kwamba huzuni ni mbaya. Anza kwa tabasamu, furahini katika Bwana. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Amen.